Na mtazamaji, ni wakati ama ni zamu ya taarifa za Mbiu ya KTN leo hii ikiwa ni tarehe 17 mwezi wa 9 mwaka 2017. Hujambo popote pale ulipo na karibu kwa taarifa hizi. Jina langu ni Mary Kilobi. Tupate vidokezo. Nyumba kadhaa zateketezwa katika mtaa wa Kaloleni Kisumu kwenye msako dhidi ya wezi wa bodaboda. NASA yasisitiza mageuzi ndani ya tume ya uchaguzi kabla ya uchaguzi wa mwezi ujao wa urais. Na kampeni za kura ya urais za Chacha, NASA na Jubilee wakifanya mikutano ya siasa hapa Nairobi. Na mtazamaji, karibu kwa taarifa kamili. Nyumba kadhaa zimeteketezwa katika mtaa wa Kaloleni katika kaunti ya Kisumu wakati wa makabiliano kati ya wahudumu wa bodaboda na wakaazi. Takriban nyumba za mabanda zipatazo 22 ziliteketezwa mapema hii leo katika kile polisi wanasema ni kwenye kisa cha kulipiza kisasi kutoka kwa wahudumu wa bodaboda baada ya mhudumu mmoja kudaiwa kupigwa na wakazi wa pikipiki na wakazi na vilevile pikipiki yake kuharibiwa jana usiku kutokana na mzozo wa malipo. Pikipiki tatu ziliharibiwa kwenye mzozo huo. Polisi walikuwa na wakati mgumu kurejesha hali ya kawaida katika eneo hilo.
Kuna kuchapa kwa ile umesimama umerelax mteso.
Sasa wezi washakimbia. Walobaki sasa ni wananchi wana hatia. Washakimbia kabisa.
Unaishingi wewe.
Sana. Unajua wapo kweli, wezi wapo, lakini sio wote, ni baadhi ya watu ambao ni wezi. Sasa wezi sio nafikia kujificha ndani ya geti. Sasa wezi wapo, lakini sio kila mtu. Sasa hivi washakimbia wezi wenyewe. Walosalia sasa ni watu ambao wana hatia ndani.
Kwanza wao ndio wa kwanza kukimbia.
Hao ndio kwanza kukimbia.
Wanajuaga
Hao ndio kwanza kukimbia.
hasara kwa wengine.
Sawa kabisa. Hiyo pikipiki waliteketeza asubuhi. Mkasa ulianza jana. Mkasa ulianza jana, mmoja wao.
Sasa hii scene tulisikia usiku, ilikuwa ni saa 9 ya usiku. Tukasikia mtu ametolewa town ameletwa, ingestahili alipe 100. Mwenye alikuwa anastahili kumlipa 100 alisema walielewana 50 shillings. Ya akamwambia sikulipi mimi, we fanya cha unataka. Huyo mtu ya motorbike akaenda juu akakuja na wengine wawili wakaanza kumpiga. Wakati walianza kumpiga, vijana wakatoka hapo juu wakaanza kufukuza watu ya pikipiki, ndio walishika pikipiki moja hapo juu wakakuja naye mpaka hapa chini. Sisi tulishtuka tu saa 8 ya usiku wakichoma pikipiki hapo. Tukajaribu kuwakataza, hata fujo ilikuwa hapo usiku tujalala. Usubuhi ndio hiyo tumeraukia kuja kuanza biashara, mali yetu ya business yote imevunjwa. Sasa tujui hizi vibanda zote ni zetu, tumerentisha watu, zingine ni stall tumewekea mali yote imevunjwa. Na hii scene sisi hatuelewi, tujui vijana tu wa mtaa huku, eh? Sasa tumeshindwa, raia wenzetu wanatutesa, sisi pia ni raia. Hata mimi ni mtu ya pikipiki, naendesha pikipiki hapa na makaa, lakini unashindwa kuongea, utauliwa bure, sababu ukijaribu kuongea wewe pia ni mbaya, inabidi tunyamaze. Lakini tumeenda hasara, vitu zetu zimeibiwa hapa, mali imeibiwa, stall zimevunjwa. Sasa tujui hata tutasaidiwa na nani. Mimi hiyo ndo naweza sema tu.
Kenye mi naweza sema, nimeamini kweli sisi si wa Kenya. Mi naitwa Saumu, Saumu Achieng Okech. Kenye tumefanyiwa leo, tumeachia Mwenyezi Mungu. Mungu ndiye atatulipia. Nimeamini leo sisi si wa Kenya. Kenye tumefanyiwa na watoto wetu, ona vile wametuvunjia vitu, watoto wetu wameumia. Ona vile wametufanyia, wameharibu business zetu, wanatupiga, wanatuibia, lakini haina shida. Mwenyezi Mungu ndiye atatulipia.
Na kinara wa muungano wa NASA Raila Odinga anasisitiza kwamba ni lazima baadhi ya maafisa kwenye tume ya uchaguzi IEBC wajiuzulu kwa uchaguzi ujao wa urais kuwa huru na wa haki. Kwenye kikao na wanahabari mapema hii leo, Raila akishirikiana na viongozi wengine wa muungano huo wamesisitiza kwamba ni lazima afisa mkuu mtendaji wa tume hiyo Ezra Chiloba aondoke. Wakati huo huo, wamesisitiza kwamba ni lazima kampuni mbili zilizohusika na uchapishaji wa karatasi za kura na mitambo ya kupigia kura za Safran ya Ufaransa na Al Ghurair ya Dubai kutohusishwa kwenye uchaguzi.
Tumesema tume ya IEBC wakati huu onekana haiko tayari kufanya uchaguzi. Tumeambiwa na Bwana Ruto ati Bwana Chiloba amejibu Bwana Chebukati. Vile Bwana Ruto anapata majibu au jawabu ya Chiloba kabla Chebukati hajatueleza hatujui. Lakini tumesema IEBC na Jubilee wako kwenye ushirika, ni mashirika kwa mambo ya wizi ya kura. Yaani wanataka Jubilee ingie ili ndio iweze kutetea wale ambao walihusika na njama ya kuiba kura. Kwa hivyo sisi tumesema tu leo hii tunatangaza ya kwamba tutaanza kampeni ya uchaguzi bora. Yale ambayo tunataka ni kuona kama kuna uchaguzi bora. Sisi hatujasema tunataka kususia uchaguzi, ala. Tumesema Wakenya hawezi kuvumilia tena uchaguzi ambaye haijatengenezwa kulingana na mujibu ya sheria na katiba wa taifa letu. Itakuwa ni uharibifu ya pesa ya umma kama tunakubali kwenda kwa kura tena. Tunaambiwa ati sasa sijui bilioni 12. Jana tulisikia Bwana Rotich anasema ati mpaka hiyo ziwe 15. Kufanya uchaguzi ya urais katika taifa letu kwetu kama wananasa hatuoni kama tunaweza kupitisha bilioni 3. Ni kitu gani ambayo nataka kutumia ndio kaenda mpaka bilioni 15? Hiyo ni njama tena ya Jubilee kuiba pesa ya Wakenya, ya ushuru wa Kenya. Ati bilioni 15 unasikia pale ati mambo ya usalama milioni 800 na kitu kwa siku moja. Ati mshahara ya wale ambao watahusika bilioni 2 na laki tatu. Mshahara ya watu tu kukaa siku mbili, moja mbili ya kufanya uchaguzi na kuchapisha. Hii yote ni njama tu ya kuiba pesa ya Wakenya. Na sisi tuko tayari. Kwa hivyo sisi tumesema kama ni hayo ni mbaya. Hatuendi kwa uchaguzi. Tumesema sisi haturudi tena Misri. Tunaenda Kanani.
Na mtazamaji, wananasa wako katika eneo la Jacaranda huko Kayole, ilhali Jubilee wako katika eneo la Mwiki. Tutaweza kukuletea yale ambayo yanaendelea katika eneo hilo tutakavyoweza. Na mtazamaji, tukiendelea na taarifa zetu, askofu wa kanisa la Pentekoste kaunti ya Migori John Okinda amewahimiza washikadau wa elimu nchini kukabiliana na mikasa ya moto ambayo imeripotiwa katika shule kadhaa. Aidha, amekosoa wanasiasa kwa jumbe za kikabila ambazo wanatoa kwenye kampeni za marudio ya kura ya urais. Askofu huyo pia ameomba wapinzani wa kisiasa kutoeneza jumbe za chuki na kuhimiza Wakenya kuepuka ukabila.
I'm saying things are not good because it is like we have two nations in one. There is one nation known as NASA and another known as Jubilee. We want to see one Kenya so that when you stand anywhere, you will not be judged by the initials of your name. People will not judge you because you are coming from any region. All the regions of this nation belongs to this nation called Kenya. We are praying that we begin to talk together and not talk at each other. We need to begin to dialogue where politicians on both sides will come together and sit down and begin to iron out all the differences that might have been brought by the difference in politics.
Na mikakati ya kumtafutia uungwaji mkono Rais Uhuru Kenyatta imeanza rasmi katika kaunti ya Nyeri, huku mbunge wa Mathira Rigathi Gachagua akiongoza juhudi hizo. Haya yanafanyika siku moja tu baada ya ziara ya rais katika kaunti ya Nyeri. Wakati wa ziara yake, Rais Kenyatta pamoja na vigogo wengine wa chama cha Jubilee waliweka mikakati ya kuhakikisha kwamba wanaibuka na ushindi kwenye uchaguzi wa Oktoba 17.
And our campaign is only to deal with those who did not come out. Because all those who came out here, we give the president 99%. We are concerned about the 63,000 people who did not turn up in this county and 12,000 from my Mathira constituency. In fact, let me say, 12,000 is what concerns me. I just want to really concentrate in my area of operation, in my area of expertise, in my area of influence. And I think if everybody else does the same, this work will be very easy for the president. I don't want myself to spend time going to other areas. I want to spend my time here. Once in a while, I may join the president in the national campaign, once in a while. But I want to spend time in this constituency working on the 12,000. And I'm sure if every other member of parliament If every other Jubilee campaigner follows the same pattern and the same formula to concentrate on those who did not turn up, especially in the Mount Kenya strongholds, where the president was given 99% of the people who came out to vote. If we make sure that everybody comes out to vote, then we shall have a very decisive victory. And that is what we are looking forward to.
Na mtazamaji, hii leo wanajubilee wameelekeza kampeni zao katika eneo la Mwiki hapa jijini Nairobi, na basi moja kwa moja tutaweza kwenda kwake Shadrack Miti ili aweze kutuambia jinsi hali ilivyo, ahadi ambazo zimetolewa na ni yapi ambayo yanaendelea kwa sasa katika eneo hilo.
Na mwenzangu hapo studio ni kwamba hapa tulipo ni katika uwanja wa Maji Mazuri ulioko katika eneo la Mwiki katika eneo bunge la Kasarani katika kaunti ya Nairobi. Na muda wote kutoka sasa hivi tunamtarajia naibu wa rais William Ruto, vilevile na rais wa nchi ya Kenya Uhuru Kenyatta ambaye vilevile ni mgombea urais kwa chama cha Jubilee, ambao wanatarajia kufika hapa muda wote kutoka sasa hivi. Na hadi kufikia sasa wale viongozi ambao tumetambua kwamba wamefika ni gavana wa Nairobi Mike Sonko na baadhi ya wabunge na wawakilishi wa wodi waliochaguliwa kwa chama cha tayari wapo hapa tayari kuweza kuwakaribisha wale viongozi wa Jubilee ambao ni rais na naibu wake. Na kwa hivyo kumbuka kwa siku kadhaa ambazo zimepita tangu awamu hii ya pili ya kampeni ianze. Kumbuka awamu hii ya kampeni ilianza pindi baada ya mahakama ya juu kubatilisha ushindi aliokuwa amepewa Rais Uhuru Kenyatta na Tume Huru ya Uchaguzi na Uratibu wa Mipaka IEBC. Na kumbuka pindi baada ya hatua hiyo ya mahakama ya juu kutokea, msururu wa kampeni za chama cha Jubilee umeonekana kuwa tofauti kidogo kwa namna ambavyo Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake walikuwa wakiendesha kampeni zao katika awamu ya kwanza kabla ya uchaguzi mkuu wa Agosti 8 ambapo Rais Uhuru Kenyatta alitawazwa kuwa mshindi dhidi ya Raila Odinga. Na kwa hivyo katika msururu wa kampeni ambao umekuwa ukiendelea, tumeweza kuona chama cha Jubilee kikiongozwa na Rais Uhuru Kenyatta kimegeuza kampeni zao kutoka ile hali tulikuwa tumezoea kuendesha ama kuziuza sera zao kwa mujibu wa kazi ambayo Jubilee imetekeleza katika miaka mitatu iliyopita, na badala yake kuelekeza hasira zao na vilevile kutoridhika kwao dhidi ya mahakama ya juu kwa namna walivyofanya kile kinachotajwa na wanajubilee kwamba kunyang'anywa ushindi uliokuwa nao. Na kwa hivyo hatutarajii kwamba patakuwepo na hoja nyingine ama ahadi zozote tofauti kutokana na hiyo, ila kile tunachotarajia katika uwanja huu ni mwendelezo wa kauli hizo kali dhidi ya mahakama ya juu, na vilevile kuelezea, mbali na kuwaelezea wafuasi wao kwamba wajitokeze kwa wingi ili ifikapo Oktoba 17 waweze kuzidisha ile pengo lililokuwepo baina ya Uhuru Kenyatta na Raila Odinga. Kumbuka wao wamekuwa wakisema kwamba iwapo mwezi Agosti tarehe 8 walimshinda Raila Odinga kwa asilimia 54. Sasa kile wanachokilenga ni kwamba ushindi watakaopata katika kura zinazorejelewa za Oktoba 17 watazidisha pengo hilo hadi kwa ushindi wa asilimia 71 hadi kuelekea 74. Na kwa hivyo tutazidi kuweza tutasubiri kuweza kuona ni vipi ahadi ama kauli zao ama hoja umekuwa wakiendeleza, iwapo zitakuwa zimebadilishwa ama zitakuwa zile zile za kuilaumu Tume Huru ya Uchaguzi na Uratibu wa Mipaka IEBC kwa kile ulichotaja kwa kuzembea kwa kazini na baadhi ya maafisa wake, na vile vile hatua ya mahakama ya juu kusitisha ama kubadilisha ushindi aliyokuwa amepewa Rais Uhuru Kenyatta imeonekana kutawala sana mikutano nyingi ya Jubilee ambayo imekuwa ikiendeshwa katika maeneo tofauti ya nchi. Kwako studio.
Na asante sana mwenzangu Shadrack Miti. Na mtazamaji, tuelekea huko Eastlands ambapo muungano wa NASA leo umeendeleza kampeni zake za urais katika kaunti ya Nairobi kutafuta uungwaji mkono, ambapo vinara wa muungano huo wamehutubia mkutano wa hadhara katika uwanja wa Jacaranda. Kwenye hotuba yake, viongozi wa muungano huo wakiongozwa na Raila Odinga na Kalonzo Musyoka wameendeleza mashambulizi yake dhidi ya tume ya uchaguzi IEBC na muungano wa Jubilee. Wamesisitiza kwamba ni lazima mabadiliko yafanywe iwapo uchaguzi wa mwezi ujao wa urais utakuwa wa huru na wa haki. Na basi moja kwa moja mtazamaji, nitakupeleka Eastlands tupate kusikia yanayosemwa.
Bwana Chiloba akikataa kutoka, ataona yale ambaye Bwana Isaka sana wenzake waliona.
Tunaongea na sauti ya Wakenya wote ambao ndio wako wengi. Ndio sababu leo tumekuja hapa Embakasi kutoa azimio la Embakasi. Hiyo ni azimio ya Nairobi ya kwamba uchaguzi itafanywa kulingana na masharti ile ambayo NASA imeweka. Inaitwa the irreducible minimum conditions which must be fulfilled before we go for a repeat presidential elections. We are ready, but we are ready on our own terms. Haturudi kwa kiwanja kabla hatujang'oa visiki, hatujaziba mahandaki, hatujatoa mawe, hatujang'oa miba. Kiwanja iwe laini. Ikiwa laini, tamwambia Uhuru, ingia, kuja tuonane na wewe mundu kwa mundu.
Tutaweza kuletea zaidi kuhusiana na mikutano hiyo ambayo inaendelea hapa jijini Nairobi katika taarifa zetu za habari zitakazofuatia. Tukiendelea na taarifa zetu, wakazi wa eneo la Soi katika kaunti ya Uasin Gishu wamo kwenye hatari ya kupata magonjwa ambayo yanaweza kusababishwa na vidimbwi vya maji vilivyo kwenye barabara, huku wanafunzi wakihangaika wanapoenda shuleni. Hii ni kutokana na mvua ambayo imeshuhudiwa hivi majuzi na kusababisha kufurika kwa vyoo na kuwaweka kwenye hatari ya kupata kipindupindu.
Kwa umbali utadhani hili hapa ni dimbwi la maji, lakini sivyo inavyoonekana. Hii ni barabara iliyofurika maji na kukatiza shughuli za kawaida kwa wanaotegemea njia hii kwa usafiri. La zaidi ni kuwa maji haya chafu yamekuwa kikwazo kwa wanafunzi wa shule za msingi za Sisiobei na Chelabal katika kaunti ya Uasin Gishu.
Tumekuwa tukikuja hapa asubuhi kushughulikia wanafunzi, kubeba, kuvukisha ng'ambo ile na kurudisha jioni. Kwanza wale wako na taabu sana ni wale wa nursery.
We have seen that that water has a stench, meaning it has mixed up with the sewage or with the toilet water. Don't block drainages. Wakati unaona kuna mtaro inapitia kwa shamba yako, kuna sababu.
Kwa mujibu wa wakazi hapa, barabara hiyo ilifurika baada ya msimu wa mvua kuanza, hali iliyolazimu wanafunzi kujitosa kwenye maji hayo chafu wanapoelekea shuleni licha ya hatari za kiafya zinazoambatana nayo.
Tuna appeal tupate usaidizi kutoka serikali ili njia hii ipate kurekebishwa.
I want to call on the county government to do an assessment and have data of everywhere that we need to put culverts and open up drainages so that we can do that as soon as possible.
Huku msimu wa mvua ukiendelea, wakazi wa eneo la Soi hawana budi ila kutafuta njia mbadala ya kutumia kuendelea na shughuli zao za kila siku. Matumaini yao ikiwa ni kuwa serikali ya kaunti itawajibika vilivyo na kutatua swala hilo. Raquel Muigai, KTN News.
Na wakazi katika sehemu ya Magarini, kaunti ya Kilifi, wanalalamikia athari za kampuni za chumvi katika sehemu hiyo, wakisema inasababisha athari kubwa za kiafya kwao. Hii ni baada ya shirika lisilo la serikali Malindi Rights Forum kuwasilisha ombi kwa serikali ya kaunti ya Kilifi na ile ya kitaifa kuchunguza shughuli za kampuni hiyo. Mwenyekiti wa shirika hilo Trivinia Mwamburi ametoa mapendekezo kwa serikali ikiwemo kufutilia ama kutilia maanani maslahi ya wafanyikazi katika kampuni hizo. Aidha, wakazi hao pia wanalalamikia unyakuzi wa ardhi ambao wanasema ulitekelezwa na wawekezaji.
From the start of the salt work operations, there was no benefit sharing agreement made between the investors, salt works, and the community members at large. There were and still ongoing forced evictions of the community members done by the salt investors who wanted to expand their working area. Salt farm activities blocked the buffer zone and have made people living around suffer from dust, smoke, and noise pollution. Blockage of access roads has also been witnessed. Expansion of salt farms should be done through laid down procedures.
The county government to identify squatters, allocate them land and compel the salt farms to stop expanding beyond their prescribed or allocated areas. Environmental Impact Assessment, EIA, and license conditions, especially buffer zone and the polluter payer principles to be observed.
Wanaowatumia hasa huku kwetu huwa wanatumia machifu, na wakitumia machifu, chifu huwa wanakuja tu kule nyanjani na wanakwambia kuwa hii ardhi ni ya mwenyewe, kwa hivyo hapa mnatoka na mnapewa tu siku kidogo za kutoka pale mahali, na usipotoka utatolewa na kwa lazima.
Takriban maajenti 900 waliosimamia chama cha Jubilee katika uchaguzi mkuu wa Agosti 8 katika kaunti ya Kilifi wameapa kutoshiriki tena uchaguzi mwingine kwa kile ambacho wanadai ni kutolipwa pesa zao. Wakiongozwa na ajenti mkuu Najma Mangi, maajenti hao wamemlaumu aliyekuwa mbunge wa Kilifi Kaskazini Gideon Mung'aro kwa kukosa kuwashughulikia licha ya kwamba alipewa jukumu la kuongoza shughuli hiyo na chama cha Jubilee.
Lakini akinyamaza anatuweka kwa giza.
Alafu tena makosa ni ile kwamba anasema pesa ziko na Najma na hajamkutana na Najma akamwambia nilitoa pesa kadhaa na iliyobaki ni kadhaa, na Najma naye akaja. Wakati tukisimamia hizo elections, agents wa Jubilee tuliteseka sana. Hatukuwa na proper coordination, transport ya kutupeleka polling station, transport ya kutubeba kutoka polling station, hata maji ya kunywa, tulikaa mahali pale ni kama mayatima.
Siishi Malindi mimi. Siishi Malindi kabisa, naishi Mombasa, niko mbali na watoto wangu na nimeacha familia yangu wapi? Nyumbani. Ni kwa sababu ya nini? Pesa hazijatoka. Mheshimiwa Mung'aro leo nimemsikia yeye akiniambia kwamba kwa nini pesa watu hawajapatiwa zile za siku ya training. Nikamuuliza, huku nipatia pesa mimi, nitakujibuje hilo swali?
Namuomba mimi Mama Guchu, mamangu wewe uliniandika hii kazi, tafadhali hili jambo lisimamie wewe mwenyewe, jitoe wazi, utuambie ni nani exactly alipewa pesa ya agents Kilifi County. Hii jambo ni limalizike kwa haraka na upesi, msilichukulie ni jambo tu la kirahisi na kuli brush off. This is a very sensitive issue.
Na mtazamaji, kwa miaka 12 Roslyn Wanyama amekuwa bila tabasamu lake alilozaliwa nalo. Uvimbe aliokuwa ama uliokuwa kwenye ufizi wake ulimnyima nafasi ya kuendelea na masomo, lakini huenda tabasamu likarejea baada ya upasuaji wa kuikarabati sura yake, kama anavyoarifu mwanahabari wetu Lofty Matambo kutoka chumba cha upasuaji cha hospitali ya kitaifa ya Kenyatta. Na wakati huo huo, mtazamaji, tunakuonya kwamba baadhi ya picha si za kupendeza.
Roslyn Sikuku Wanyama katika umri wake wa miaka 24 ni mzazi wa mtoto wa umri wa miaka 2, lakini hajalemewa na malezi. Kunalo lililomlemea, uvimbe huu ulioboronga sura yake au la.
Nilianza kugonjeka kama niko na 12 years. Nilianza katikati ya meno, kitu ikaanza kufura hapo, alafu ikapanuka.
Roslyn anasononeka. Miaka 8 iliyopita mfumo wa elimu ulimpiga teke, akaacha darasa la 8.
Sasa nilifika class 7, nilikuwa naingia 8, ikabidi nani, mwalimu akaniambia enda home utibiwe kwanza ndio urudi shule.
Kijijini Kamuli Bunyala katika kaunti ya Kakamega ndiko atokako Roslyn, mtoto wa kwanza wa babake aliye na wake wawili. Uchochole uko dhahiri hapa, jambo ambalo lilimwacha Roslyn na mzigo huu kwa zaidi ya mwongo mmoja, huku aliyempa ujauzito katika hali yake hii akiingia mitini na kumwachia mtoto amlee pekee. Ilibidi aikubali hali hadi ujio wa wafadhili mwaka huu mwezi Julai.
Its growth is actually from the remnants of the development of teeth, what we call ameloblasts, the cells we call ameloblasts, which actually form teeth. And the ones that remain actually are the ones that tend to grow into these tumors. But it doesn't happen in everybody.
Kwa mujibu wa madaktari, hii si saratani, ila upasuaji wake una kibarua si haba.
So we'll use bone from her leg to reconstruct her mandible. And we are also using an implant, what we call a pure titanium plate for her mandible.
Siku aliyoisubiri Roslyn imewadia. Daktari Adeline na timu yake ya madaktari wasiopungua 15 watahakikisha hakuna nyama isiyohitajika inabaki hapa. Kwanza ni kumtia kaputi ya muda wa saa 16.
Kisha kumweka mifereji kwenye koromeo itakayomtia pumzi wakati upasuaji unaendelea, hatua inayotajwa kuwa muhimu mno kuliko hata utoaji uvimbe wenyewe. Kila wakati mtambo wa kuonyesha mpigo wa moyo unapotoa sauti isiyo, kikosi hukaa ange hadi mpigo wa moyo urejee sawa, haufai kuzidi 100 kwa sekunde. Tayari saa 3 zimekatika katika shughuli nzima ya upasuaji ya kumkarabati Roslyn, na ndani ya muda wa saa 12 hadi 13 hivi natarajia Roslyn atatoka hapa akiwa na tabasamu na sura yake jamali kama zamani. Na baada ya saa 16 shughuli ilikamilika. Ufizi wa chuma ukijumuishwa na mfupa wake wa mguuni umempa sura na mwonekano tena. Kwenye muda wa wiki 2 hivi Roslyn ataweza kuzungumza nasi na kutueleza raha aliyonayo. Lakini ni nani haswa aliye katika hatari ya kupata uvimbe kama huu?
This is one of our most common benign tumor we see here. Yeah, we see them in various sizes, but this is just among the big ones we've seen.
Baada ya shughuli hii ambayo ingegharimu takriban shilingi 500,000, kuna jambo moja Roslyn hatachelea kulifanya alilotueleza kabla ya upasuaji kufanyika.
Nikisaidiwa nitoke huko Kenyatta, nitarudi shule tena.
Lofty Matambo, KTN Leo Wikendi, kutoka hospitali ya Kenyatta.
Na asante sana Lofty Matambo kwa taarifa hiyo ambayo ni ya kurejesha matumaini. Na basi mtazamaji, tunakomea hapo kwa taarifa za Mbiu ya KTN kwa sasa. Taarifa zaidi ni mwendo wa saa 1 kwenye KTN Leo Weekend, ikiwa ni siku ya Jumapili tunayo nususi ya jinsia, na hii leo tutazungumzia mada itakuwa ni chuki. Mbona siku hizi watu wana chuki sana? Je, chuki inafundishwa au mtu anazaliwa na chuki? Na mtazamaji, mwendo wa saa 11 hadi saa 12 mkuu wa kitengo cha Kiswahili Paul Nabiswa atakuwa na mahojiano maalum akizungumzia siasa za kanda. Atakuwa naye Peter Msigwa ambaye ni mbunge wa Iringa mjini na vile vile Godbless Lema ambaye ni mbunge wa Arusha mjini. Basi mtazamaji, usikose kutazama mahojiano hayo maalum kuanzia mwendo wa saa 11 hadi saa 12. Lakini kwa sasa mtazamaji, na kuacha na marudio ya makala Yako Wapi, ambapo nilipata fursa ya kuzungumza na Jim Lasco ambaye ni mwimbaji wa zamani wa nyimbo za zilizopendwa na vile vile nyimbo za twist. Jina langu ni Mary Kilobi, kwaheri kwa sasa.
This is KTN News.
Today we have all the top stories for you. We're covering them in the way only we can right here on KTN News. So what is the very latest on this story? Let's bring in our correspondent now. Whoa!
Capture the action on your 24 hours dedicated channels of KTN Home for refreshing entertainment and KTN News for in-depth coverage of the latest happenings around you. KTN Home or KTN News. Get the best of both worlds. This is KTN News.
Hujambo mtazamaji na karibu kwenye sehemu ya pili makala ya Wako Wapi. Hii leo tumemtembelea mzee mmoja ambaye alikuwa mwanamuziki hodari kabisa, anafahamika kama Jimmy Lasco.
Lakini jina lake halisi ama kwa urefu ni Jimmy Lasco Mugodo. Lakini wengi ambao mlipenda mziki wake bila shaka mlimfahamu sana kama Jimmy Lasco. Ameimba miaka mingi mtazamaji, hizo nyimbo zilizopendwa, nyimbo za zamani ameziimba zote, lakini sasa ametuambia kwamba aliasi kuimba na sasa ameingia kanisani, anamtumikia Mungu, na hangependa sana kuweza kujikumbusha nyimbo hizo, kwa maana sasa anaishi maisha tofauti. Kwa wale ambao mlikuwa mnauliza Jimmy Lasco alienda wapi, je, bado ako hai, anaishi maisha gani? Ndio huyu ametuambia kwamba yeye na Mungu wake kanisani na nyumbani. Na basi tumeweza kumpata na tutaweza kusikia kutoka kwake yale ambayo anaendelea kuyafanya hapa nyumbani. Jina langu ni Mary Kilobi, karibu sana. Bwana Jimmy Lasco, nafurahi sana kukuona hii leo.
Asante.
Asante sana kwa kutukaribisha ili tuweze kuzungumza na wewe.
Haya,
Wakenya wamekuwa wakiuliza mara kwa mara Jimmy Lasco ako wapi, na tukawaambia tutakutafuta, na basi tumekupata. Je, uko wapi?
niko tu hapa nyumbani. Mimi kazi yangu ni kulima basi, sina njia ingine yote na mambo mengine. Ni hiyo tu basi.
Bwana Lasco, umesema unajishughulisha na mambo ya kanisa na mambo mengine. Je, bado unaimba ama kuimba sasa ulikataa kabisa, katakata?
Kuimba niliacha kwa sababu moja au nyingine, kwa sababu wakati nilikuwa nikiimba nilikuwa mwenye maisha ya raha sana. Alafu nilikuwa ni mtu akiniangalia anaona kweli huyu anatosha. Na nikaona sasa hii nimepotea. Niliona tu hivyo hii mwenyewe bila kuambiwa na mtu, nikaona mimi nimepotea. Nikikaa namna hii sasa sitaweza maisha ya sasa. Nikatoka huko, nilikuwa mnywaji mzuri, nilikuwa mvutaji wa sigara mzuri, lakini nikatoka. Ndio sasa nakaa tu hapa.
Hiyo ndio sababu ya kuacha kuimba?
Sasa niliacha kuimba kwa sababu niliingia kanisani, na kanisani unajua kuna mstari unasoma kwa Bible. Nasema you cannot serve two masters. Sasa nikaona sasa kuwezesha watu wawili au vitu viwili atako itakuwa ni shida.
Ni nyimbo kama gani ambazo ulikuwa unaimba wakati ule?
Hizo ni nyingi sana, hata niko na ingine hapa, lakini sitaki sina la kwa kuweka ndio msikie. Kama ningelikuwa na mahali pa kuweka ni msikilize,
Na kama hauwezi kuimba hizo nyimbo za kidunia, kwa sababu naamini sasa umeokoka, unaimba nyimbo za Mungu, unaweza kutuimbia moja tu wa Mungu ili tupate kusikia sauti yako, watu wako ambao walikuwa wanakupenda sana wasikie tu Jimmy Lasco ameimba, hata kama si zile nyimbo ulizokuwa ukiimba kitambo.
Lwayalanga vechive navaha tsingulusie khuruli samalwale nomati monikosi inze sangala ngalikali sobera ngamuhonyi lwayanyola nindivanga yanduli zambo hambe. Hivyo.
Asante sana. Katika wakati huu ambao ulikuwa unaimba, uliimba kwa miaka mingapi?
Mingi. Wacha nikwambie, niliimba kufika kutoka mwaka gani, wewe mwenyewe utafanya hesabu ujue ni miaka mingapi. Niliimba kutoka 40s. It was 40s, 48, 47, 46 there. Nilianza kuimba. Alafu nikakaa nikiendelea kusoma, soma soma kidogo, naimba, nasoma soma kidogo. Lakini Ilifika wakati nikaona wacha niende Uganda. Nikaenda Uganda. Nilienda Uganda 1951. Nikakaa Uganda for 6 years. Sasa baada ya miaka 6 nilirudi hapa. Sasa kurudi hapa ndio nikaenda Nairobi. Kufika Nairobi nilikutana na Muhindi mwingine alikuwa anatoka Mombasa. Rekodi zake zilikuwa zinaitwa Muzuri. Na rekodi zake hizi alikuwa sasa na agent wake Nairobi anaitwa Alkrwar Muhindi. Ndio nikaimba wimbo wangu wa kwanza hapa 1957. Sasa baada ya kuimba hizo ndio watu wengine wakajua, kampuni zingine zikajua kuna mwimbaji hapa, na ndio nikaanza kuimba katika kampuni tofauti.
Muziki ulikufikisha wapi?
Uimbaji umenifikisha kitu kimoja tu, uimbaji umenifanyia ni kunijulisha, ni kunifanya nijulikane. Lakini uimbaji umeniletea njaa. Sababu gani nasema hivyo? Nasema hivyo kwa sababu uimbaji tulikuwa tunaimba, nikikwambia pesa ambazo tulikuwa tunalipwa ni pesa kidogo sana. Rekodi hiyo ya kwanza nimekuambia nililipwa 15 shillings. Na unawacha na right yako hapo. Huwezi kuenda nayo. Producer amechukua hiyo. Sasa rekodi zingine zile nilifuatisha kaanza kulipwa 20 shillings. Unaona? Sasa huo uimbaji unaweza kufikisha mahali kweli na shilingi 20? Basi ilikuwa tu hivyo, ijapokuwa kulikuwa na mashindano Nairobi. Kampuni ya Caltex ya mafuta ilifanya mashindano. Haya mashindano yalikuwa moto sana, sababu walisema nataka utunge wimbo, na ukitunga huu wimbo, huu wimbo uwe unaambia watu kitu. Sasa mimi nikatunga wimbo, nilitunga wimbo nikaenda Kaloleni Social Hall Nairobi. Alafu wakati tunaimba tukaona askari wengi na mzungu wakaja hapa wakapika foleni hapa, wakapika foleni. Huyo mzungu akatoka ndani, kumbe ndio alikuwa Sir Evelyn Baring governor, ndio anakuja kutoa zawadi. Siku hiyo tu ndio nilionako pesa, sababu niliona pesa 600 shillings. Na 600 shillings siku hizo zilikuwa si mchezo. Alafu nikaitwa na Sir Evelyn Baring akanipa hiyo zawadi. Sasa huyo Sir Evelyn Baring aliniandikia kwa barua na akaniruhusu mimi peke yangu, kwa sababu nilikuwa number 1. Akaniruhusu mimi peke yangu ya kwamba wewe sasa ukitaka kwenda mahali popote utaonyesha hii barua. Hakuna mahali pa wazungu, hakuna mahali pa Wahindi, hakuna mahali ya Waafrika, utakinda kila mahali unataka. Na akashika mkono wangu. Hata kitu mimi nahitaji ni kampuni ya Caltex kunipatia hiyo picha. Sababu hiyo picha nilienda hata wakati walikuwa wanasema kampuni ya Caltex inafanyia kazi yao huko town Nairobi.
Nikaenda kwa ofisi yao, lakini hawakunipa hiyo picha. Na naomba tu hiyo kampuni kama wanasikia wanipe hiyo picha. Sababu hii mashindano ilikuwa ya watu wengi, wanamuziki wengi, wanamuziki wa Kenya, mwanamuziki wawili kutoka Kongo, Bosco na Masengo. Lakini all in all I became number 1.
Hizo nyimbo za kitambo, ni wimbo gani hiyo ambayo hata huwezi kutupatia kionjo tu?
Gani ya kitambo gani?
Hizo zingine ulikuwa naimba.
Ah, huo wimbo. Huo wimbo ni wimbo nilitunga wakati huo, na sijui kama hata wa sasa ni vile nilikwambia nyimbo hizi sizipendelei kuziimba tena. Lakini ilikuwa story ya kwamba mimi nilitunga wimbo ambao ulisema ya kwamba Kenya ni nchi nzuri, ni nchi yenye mapambo ya msitu. Misitu ni nyingi, nyama wa porini ni wa wengi na wa kila aina. Nikaimba kuongezea hapo, kuna ndege warembo, na nchi ya Kenya ni shwari kweli kweli. Ukija huku kwetu kukumbuka kwenu itakuwa ni shida. Ndio niliimba hiyo story. Ilikuwa hivyo.
Huo wimbo ambao umeuzungumzia, si ni wimbo wa kitaifa ule ambao uliimba wa kwa sema Kenya ni nchi nzuri?
Huo wimbo twapenda sana, twapenda sana nchi yetu ya Kenya. Twapenda sana, twapenda sana nchi yetu ya Kenya. Misitu kuna nyama na ndege warembo. Ukifika Kenya utaona ndege. Ukifika Kenya utaona msitu. Misitu yetu ni mizuri sana, misitu mikubwa hapa Kenya. Hivyo tu.
Asante. Umesema
Unajua ni kitambo in 1950s.
kweli.
Wote.
Na pengine tukirejelea umri wako Bwana Lasco, una miaka mingapi sasa?
Oh, miaka usiulize.
Kwa nini?
Utachoka na mimi na mambo ya miaka.
Kwa nini?
Miaka ile kusema ukweli nilizaliwako kitambo kidogo. Lakini unajua wakati wa ukoloni, ilikuwa tunaishi katika maisha ya amri, kuamrishwa. Nilisema miaka ile nilizaliwa sawa sawa. Wale watu walikuwa wanaitwa Lukongo. Yaani siku hizi katika kizungu ni assistant chiefs. Akaniambia hawezi kuandika hiyo, ataandika ile anataka, yeye ndio anatawala. Nikaacha tu hivyo. Sasa aliandika 1939. Lakini miaka kamili sio hiyo. Aliacha miaka yangu 5 nyuma. I was born 1934. Usinione hivi. I was born in 1934, lakini huyu assistant chief alikataa. Na kwa sababu tulikuwa naishi kwa amri, lazima nimsikize. Na akachukua particulars zangu, akapeleka particulars zangu, nikikaa siku kidogo nikapata kipande.
Ungekataa kumsikiza angechukua hatua gani?
Nafikiri ningekataa kumsikiza wakati huo, kitu cha kwanza ungelitandikwa, ungelipikwa. Sababu tulikuwa hatuna letu, neno lote, maneno yote ni yao tu. Ukiambiwa hivi utafanya hivi.
Ulipata shida gani kwa kujulikana? Unajua kujulikana huwezi jificha, huwezi fanya makosa.
Kujulikana tena iko na shida moja, huwezi ukajificha ufanye kitu. Kujulikana sana tena lazima uwe na mizamu. Sasa watu wanaongea juu yako na wewe utaenda tu hivi hivi. Huwezi kwenda hivi hivi, lazima uende Ukijua wewe sasa uko katika akili za watu.
Umekuwa mwimbaji, umesikia miziki ya awali na miziki ya sasa. Kuna wale ambao wanasema miziki ya sasa haidumu, mtu anaimba leo, ikifika kesho watu wamesahau wimbo wake. Kwa maoni yako, mziki wa sasa umechukua mkondo upi?
Muziki wa sasa nikwambie, sitaki niseme neno ambalo litamstua mtu au mtu akasirike. Japokuwa muziki wa sasa wanatunga na huo utungaji wenyewe si mzuri, sababu si nyimbo ambayo unaweza huo wimbo utokee kwenye redio, mkewe ako hapa, mtoto yuko hapa, mke wa mtoto wako yuko hapa. Hizo nyimbo huwezi kusikiza. Sina kwangu mimi naona kama zina matusi mengi. Kitu cha pili, nyimbo za kisasa zina kelele. Nyimbo za zamani mtu alikuwa akikaa, kama mimi nilikuwa nikikaa mwezi 3 natunga nyimbo 2 peke yake. Lakini sasa mtu anatunga wimbo saa 10 na ikifika saa 12 anatafuta studio iko wapi aende kufanya recording. Lakini sasa hiyo haina maana. Tena mimi nilikuwa na shabaha ya kuimba ya kwamba lazima wimbo wangu uishi maisha marefu.
Ni changamoto zipi ambazo ulipitia kama mwanamuziki hapo zamani?
Mwanamuziki unadharauliwa na watu, karibu kila mtu. Huyo mpigaji wa gitaa? Hapana. Huyo? Hapana. Huyo ni mtu tu bure. Huyo mtu hata hana maana. Hata kitambo nifanye kazi, lakini mambo ya kusema tu mwanamuziki ilikuwa inaniumiza sana. Sasa ilikuwa mimi nilikuwa mwanamuziki, lakini nilijua nitafanya kitu fulani fulani ndio nipate kwa angalau kazi. Sasa nilijifunza na zile pesa nilikuambia nilipewa na gavana. Nilijifunza gari. Kujifunza gari nikakaa na nikapewa kazi. Kwa Nairobi nikapata kazi. Na kwa sababu ile kisungu yangu ya senti 2 3 na kanisaidia sana. Sasa nikapata kazi ya salesman. Salesman driver. Sasa nikaanza kuonekana kama mtu. Lakini bado watu wana neno tu la, lakini si ni yeye yule yule upiga kita. Sasa ikawa tu ni hiyo. Sasa unajua muziki una maana sana ikiwa wewe utaimba nyimbo na ukolee na uende safari kule ng'ambo wapi na kila mahali. Lakini huku huku tu watu wanakudharau.
Na tangu uache kuimba, maisha yamekuwa tofauti vipi?
Maisha imekuwa tofauti. Maana yake sasa nafikiria kesho nitakula nini. Nafikiria kesho nitafanya nini. Ingawaje ni kukosa tu pesa zenyewe. Lakini kama ningelikuwa na pesa, sasa roho yangu iko tu nikae nikiwa na kang'ombe kawe kazuri, sio kama haka. Nikae na ng'ombe yangu nzuri, nikae nikilima yani niwe mkulima mzuri na nionekane kama watu wengine. Sababu bila kukua hivyo, sidhani kama nitakuwa ninaendelea na niko mtu mzuri. Nitakuwa ni mtu tu hivi. Kwa hivyo nishakuwa mtu hivi na sipendi kuenda kuwa hivyo. Napenda niendelee kidogo. Lakini wapi? Sina uwezo.
Je, ungemshauri kama mjukuu wako ama Mtu yeyote ambaye ako karibu na wewe kujiingiza katika uimbaji?
Kama anaingia uimbaji, aingie, na nitamwambia shida zake. Akikubali mwenyewe achukue hizo shida, itakuwa ni sababu ya ni juu yake. Lakini kwangu mimi ningeonelea labda akitaka kuimba awe mwimbaji wa nyimbo za kanisa, lakini nyimbo hizi za dunia si nzuri sana kwa watu. Watu wanakupa sifa mbaya kabisa.
Huu muziki wa kidunia uko na sifa gani?
Huko kwa muziki ni mbali. Ukiwa katika ulimwengu huo wa muziki, ujue uko tu katika shimo mbali sana, na hata kutoka huko ni shida. Ni kama mtu umewekwa katika wapi? Katika shimo ambalo ni refu sana. Na kutoka huko, yani uche dunia hii uwe level na watu wengine, inakuwa ni shida. Kila ukionekana unaambiwa, watu wanasema ule huyu ndiye anakuja, ndio huyu anakuja. Sasa inaonekana wewe sio mtu. Lakini wakati nimetoka huko na nimekuwa sasa niko kwa kanisa, maneno ya kanisa, hata nikikutana na mtu ananiambia, sasa wamefanya vizuri. Sasa nasikilizana na watu kwa njia nzuri, sababu wamesha nitwika jina la kuwa mtu mzuri sasa.
Ni kisa kipi kiliwahi kutendekea ambacho hutawahi kusahau?
Kilikuwa hiki kisa nimekuambia kile ilikuwa mashindano ya wanamuziki karibu wote, na nikaja number 1. Siwezi kusahau. Siwezi kusahau ya kwamba kuna siku nilikuwa natoka kwa bar, nilikuwa tu karibu kufika kwa nyumba yangu. Nilikuwa naishi hapa Maringo. Watu walinishika na watu wakanitandika, watu wakaninyang'anya pesa zangu, watu wakaninyang'anya hata saa, na nikaingia ndani ya nyumba uchi. Siwezi kusahau. Kwa hivyo katika muziki kuna raha yake na kuna shida zake.
Na watazamaji ambao wanakutazama na baadhi na matumaini kama wanauliza, je, Bwana Rasko ako na mke? Je, ako na watoto ama ako na familia kwa jumla? Kwa sababu pengine umesema muziki haukukuletea sifa nzuri, pengine kidogo ulizama katika muziki ukasahau mambo ya familia.
Mambo ya familia ni ukweli, karibu nikose familia, lakini nilipata familia 1959 na 2001 mtoto wangu wa kwanza alifariki. Mtoto wa pili ni mwalimu na ni msichana na ameolewa. Mtoto wangu wa tatu yuko hapa, nyumba yake hiyo. Mtoto wa pili, mtoto wa nne, aka ndiko mtoto kake.
Na tukimalizia, kauli zako za mwisho kwa Wakenya, kwa viongozi kwa jumla, kama mzee unaweza sema nini?
Tunataka Kenya ikumbuke ya kwamba ni Kenya moja. Kenya siyo Kenya mbili, na hutapata Kenya mbili hata siku moja. Especially wanasiasa, ningeliwaambia wajue ya kwamba wao Wana vile wanaweza kutoka nchi hii na watoka waende, wanaweza ishi hata katika ulimwengu huu mahali pengine kwa nchi ingine na wapate tu raha zao. Lakini hao watu wanaharibiwa ni sisi wadogo. Sisi tutaenda wapi?
Asante sana Bwana Lasco, asante kwa kuturuhusu kufika kuzungumza na wewe. Tumepata kujua uko wapi. Wakenya watafurahia sana ama umefurahia sana kuweza kusikia uliko, unavyoendelea, uko buheri wa afya licha ya miaka yako, na tunashukuru Mungu.
Asante. Mimi nakunjana hivi uso alafu unasema tena mimi.
Haya mtazamaji, shukran sana kwa kuweza kujumuika nasi katika makala haya ya Wako Wapi. Kama nilivyokuarifu ni kwamba ni jukumu letu kuweza kuwatafuta wale uliowapenda ambao unashangaa walienda wapi. Na basi iwapo kuna yeyote mwingine ambaye ungependa kusikia kutoka kwake, basi wasiliana nasi kupitia mtandao wa Twitter at KTN News, at KTN Kenya, na vilevile at Mary Kilobi, au tuma ujumbe mfupi kupitia nambari 22155, tutaweza kuwaleta. Basi shukran sana. Jina langu ni Mary Kilobi na kutakia usiku mwema.